Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, mbele yako ni kiungo chumvi ya mawe, Umoja wa Mataifa Isaa Dede. Tupo Gwambina Lounge ambapo linafanyika TFF Bonanza ambayo linakutanisha vyombo vya habari na waandishi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanacheza mpira, sio kila siku wanazungumza au kuchambua mpira. Sasa leo nimekutana na legendary hapa. Mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Uko poa?
Namshukuru Mungu shehe.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa, safi.
Kwanza hongera sana, kumbe bado hujausahau bwana mwandamizi, maanake tumeona kwenye TFF Bonanza hapo timu ya TFF kama staff umeweza kuzima na umesaidia timu yako kupata ushindi. Tulijua umesahau sahau bwana, tumeona maanake kitambi hichi.
Kweli tumeweza kushinda mechi ya kwanza, tunasubiri robo finali sasa hivi ili tuweze kutafuta nusu, kwa sababu mpira lolote linatokezea kwenye mpira. Ila tu mimi kwa timu yangu naamini kwamba tutashinda na tutafika malengo ambayo tulijiwekea mpaka finali.
Ng'ombe azeeki maini.
Yeah, sawa kabisa kabisa.
Bwana, mimi nataka nipate maoni yako Nadir Haroub Ali Canavaro. Katika mchezo wa jana wa dabi, wewe ulikuwa mchezaji wa Yanga Africans ambaye umecheza dabi nyingi kwa mafanikio, na katika kipindi chako bwana mlikuwa ile Yanga dume inaitwa ile, mliweza kuwanyanyasa kidogo Simba. Nataka nipate maoni yako mafupi kuhusiana na mchezo wa jana, zeo ambavyo uliuona, ulikuwa ni mchezo wa kiufundi wa mbinu, lakini ulimalizika kwa sare.
Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu watu walicheza mpira, mpira ulionekana, ila kwangu mimi kwamba yoyote angeshinda, maana game ilikuwa 50-50. Kwa sababu kuna wakati Yanga waliukamata mchezo, baadaye mimi second half Simba walivyomuingiza Bwale akaukamata mchezo. Lakini kusema ukweli yoyote alikuwa na uwezo wa kushinda. Ila tu kwamba mechi ya jana kwamba haijatengenezwa nafasi nyingi. Kwa sababu katika mechi ambazo dabi zilizochezwa haijatengenezwa nafasi nyingi ni jana. Ukiona kwamba jana kwamba Yanga wamepiga golini nadhani mara mbili tu. Simba amepiga kama mara tatu. Sasa ina maana kwamba ni dakika 90 nzima shuti zimepigwa 5, ina maana bado kuna upungufu kwenye striker. Lakini kusema ukweli kwamba kimpira umepigwa, ila kwangu mimi kwamba yoyote jana angeweza kushinda.
Ndio. Ukisema zimetengenezwa nafasi chache kwamba kulikuwa na upungufu katika eneo la labda la ushambuliaji. Hatuwezi kuzungumzia kwamba walimu wote walifanya assignment zao vizuri kuhakikisha kwamba labda, manake Yanga katika mchezo wa kwanza wa ngao ya jamii walionekana kuwa bora sana katika kiungo na waliweza kutawala mchezo.
Ndio.
Lakini jana tunaona kwamba hawakufanya hivyo, kwa maana kama unavyosema waligawana vipindi. Ufikiri kama walimu walifanya assignment zao vizuri ndo sababu ya kupelekea ule mchezo kumalizika sare?
Kila mchezaji alifanya kazi yake. Kusema kweli, walimu kwenye swala la ulinzi, sio Simba sio Yanga walifanya kazi. Kwa sababu nimeona kwamba nafasi watu hawapati jana. Jana walinyimwa sana. Hata kama ukiangalia mechi iliyoisha Yanga na wale wa Mbeya, wale Mbeya kwanza, Yanga alikuwa anafanya mistake sana nyuma, lakini jana zilipungua. Jana mistake zilikuwa hazionekani, hata Simba moja moja zinatokea, mpira ni mchezo wa makosa, lakini kusema ukweli walipunguza sana makosa, ndio maana mastriker walibanwa sana labda kihivyo, lakini anyway mpira ulipigwa na watu walienjoy, lakini tundo unajua mpira Simba na Yanga lazima mmoja afungwe, mtu aenjoy zaidi, ila la msingi kwamba tuliona kwamba nafasi ndio zinatengenezwa chache sana. Lakini hizo chache kama wangezitumia vizuri basi sasa hivi ingekuwa kwa mfano ya Saido umeona imegonga posi last 2 minutes before the end, umeona John Raphael Bocco amekosa nafasi. Umeona, ndio nakwambia nafasi zile chache kama zingetumika sasa hivi wengine tungekuwa tuna matumbo joto sasa hivi tusharia. Lakini ndio mpira, mpira ni mchezo wa makosa, huwezi kumlaumu kila mmoja kaja pale ili apate matokeo. Kwangu mimi game ilikuwa poa, wamepata pointi moja moja, safi kabisa, waangalie mechi zinazofuata.
Ndio. Katika labda nani upande wa madaktari kunakuwa na specialist wa tumbo, kunakuwa na macho, meno.
Ndio.
Mimi nataka nije kwenye idara yako specialist, katika idara ya ulinzi tuzungumzie kiufundi zaidi. Katika mchezo wa jana, namna ambavyo walikuwa wanatekeleza majukumu katika mifumo ambayo mwalimu aliwachezesha, ni beki gani ambaye wewe unamuona bwana huyu alicheza kutokana na huu mfumo na alifanya vizuri na wewe alikukosha?
Kwa upande nazungumza kwanza Yanga, defense yangu ya nyuma yote imecheza vizuri sana sana. Yaani huwezi ukampa credit mmoja baada ya mwingine, lakini ulinzi wa jana kama Mwamnyeto kwangu mimi jana aliperform better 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 sana. Kwa upande wa Yanga Mwamnyeto alijitolea, siwezi kukataa. Jobu kacheza vizuri na kacheza kwenye ubora wake vile vile. Kibwana amejitahidi japokuwa anapata shida, lakini amejitahidi kwa sababu Kibwana tunamlazimisha kucheza, sio left fullback, ila tunamlazimisha na amejitahidi. Juma alikadhalika, Diarra is better kwangu mimi, kacheza vizuri sana, lakini kwa upande wa nyuma mimi naweza nikamchagua Mwamnyeto, alikuwa better sana jana.
Ndio, ukilinganisha labda kwa mchezo wote sasa overall kwamba Simba na Yanga, nani wewe unaweza ukapeleka tuzo yako kama unatoa?
Yeah, more. No. Simba wamecheza vizuri nao vile vile. Ukimwangalia Onyango, ukimwangalia Inonga, ukimwangalia Shabalala amemdhibiti sana yule Moloko, ukimwangalia hata Shomari Kapombe amecheza vizuri.
Morocco.
Ndio maana nakwambia wote kiujumla defense zao zilikuwa nzuri. Siwezi nikasema katika kote ni mtaji mmoja ndio best wa mchezo, hapana. Kwangu mimi Simba hawa walicheza vizuri pamoja na kipa. Yaani jana ulinzi ulikuwa vizuri. Ndio maana nikazungumza kwamba nafasi zilikuwa chache. Na hata shuti hizi mwenyewe umeona kwamba zilikuwa chache.
Zilikuwa chache.
Ndio maana kwamba watu kama kwenye ulinzi makocha wamefanya kazi yao. Mpira jana ulikuwa unachezwa nyuma katikati, nyuma katikati.
Nyuma katikati.
Yeah.
Mimi nataka nizungumzie style ambayo alicheza Inonga jana katika mchezo wa jana. Maanake zamani kulikuwa na mtu anaitwa Nadir Ali Canavaro, anaambia bwana tembea na huyu.
Tackle.
Wakina Didier Drogba, Samuel Eto'o uliweza kufanya hivyo. Lakini katika mchezo wa jana Fiston Mayele ambaye ni mfungaji mzuri na mfungaji hatari katika kikosi cha Young Africans, tunaona kama mchezo ulimshinda na mpaka Inonga anampeleka mpaka nje, anasema bwana huyu kwangu haiwezekani.
Sasa kwangu mimi sijui kama kaenda kuomba maji au kamsindikiza yule nje, ila ni defender mzuri sana sana sana.
Unamzungumziaje Inonga?
Lakini tackling kuna kitu kimoja, kuna ukipiga ile manake ndo umeshajimaliza ujue. Ujue kwanza watu niwaeleweshe maana sliding tackle. Ukipiga ile manake ni silaha yako wa mwisho. Ukikutana na striker wajanja wakishauweka mbele manake ndo basi. Mimi ile unatakiwa kupiga, maana ukikosa mpira lazima umpate yeye.
Umpate yeye.
Yaani hivyo vitu vile lazima ufanye. Na kama umeenda mpira basi upate mpira, unachukua kama alivyofanya yeye, yuko vizuri sana. Lakini ukikutana na mastriker wajanja walioendelea, wanaruka na mpira, ukiwa chini manake ushatoka mchezoni. Mtu akuangalii tena na huwezi kumkamata tena. Wewe tu unyanyuke alafu mkamate mtu mwenye mpira, ni sio kweli. Na uwanja mzuri kama taifa.
Ndio.
Ila jamaa amecheza vizuri sana jana sana. Performance ilikuwa better sana. Siwezi kulaumu. Yaani jamaa ameonyesha kiwango kibora sana.
Ndio.
Sana. Kwangu mimi kwa Simba ndo man of the match.
Kwa Simba. Kwa mchezo wote labda nani unaweza kumpa katika mchezo wa jana wote?
Wewe mimi naenda kwa mwanangu bwana Feitoto.
Nani?
Nenda kwa mwanangu Feitoto.
Ndio tumzungumzie kidogo Faisal Salum Abdalla. Watu wanaamini time imefika Faisal kwenda Ulaya kwa namna ambavyo ana perform.
Yeah, sahihi. Sahihi.
Unafikiri ni kwa nini mpaka sasa hivi yupo Yanga pale?
Siwezi kujua na ajenti wake wameingia vipi mkataba na klabu ya Yanga, lakini kwangu mimi Fei akitoka akienda nje, hata sisi timu ya taifa inakuwa raha, tuna maprofessional wengi wanakuwa wanakuja kuisaidia timu yao ya taifa. Ukimbana hapa sana akikaa sawa anapata kila kitu, lakini ukienda ku professional unapata challenge nyingine, unajua unakuja na vitu vingine vya kuwasaidia na unaweza kuwapa na wenzako. Kwa mfano leo umemuona Msuva, unamwona Samatta, ina maana kina Novaty Dismas wakija wanakuja kuwapa watu vitu ambavyo adimu ambavyo walivyokuwa kule wanavyo, wanagaia na wenzao kidogo wanapata upepo. Ile uwepo wake tu akupa maneno mawili matatu tayari ni akili na inakuwa. Ila kwangu mimi time imefika kuondoka. Fei ya kuondoka.
Mimi nataka uniibie siri leo. Ni mchezaji gani ambaye kipindi ulikuwa unacheza hapa katika mchezaji wa Kitanzania bwana, unasema nikikutana naye wa Tanzania afu tutaenda professional.
Watanzania wa professional.
Unasema nikikutana naye kazi ipo.
Inawaka. Striker.
Mshambuliaji.
Shambuliaji wako wengi, ila mimi kwangu mimi bwana Bobani.
Haruna Moshi Boban.
Yeah. Maana yule lazima tuweze kutukanana kwanza. Yaani hatuchezi mpira kwanza tunatukanana.
Kwa nini mlikuwa mnatukanana yani kwamba nani?
Hasa sikukutoa mtu mchezoni. Mimi Boban ashanitemea mate. Pa nikachukua ile mate nikaramba kwamba mimi niko na wewe. Yeah, football. Nikamwambia leo niko na wewe. Mimi nimetoka Pemba huko Unguja kuja kutafuta maisha, mimi niko na wewe.
Nimekuja kwa shughuli hizi.
Lakini ni jambo zuri tu. Jambo zuri tu sana. Ndio maana nakwambia kwamba ndio jambo zuri tu, ila ni striker ambaye alionisumbua sana Haruna Moshi Boban kwangu mimi.
Na mara nyingi ambavyo mlikuwa labda mmetoka sasa hivyo kashakutemea mate nini, anakufuata labda kuambia bwana ile football tu nini
Mpira dakika 90 ukimaliza pale urafiki kama kawaida. Mimi Boban ni mtu wangu sana. Fresh kabisa. Ila pale tu uwanjani ukishamaliza basi.
Labda professional.
Yeah. That professional bwana kwangu mimi mpaka sasa hivi sijaona kama Okwi. Sijaona.
Okwi hatari.
Yaani sijaona ni tangu aje professional striker sijaona kama Okwi.
Kuna ile moja ile mnapigwa tano ile aliwatembeza sana Canavaro.
Nakwambia vipi? Mimi nadhani nimemaliza, sijaona kama Okwi. Nadhani nimezungumza hilo kwamba sijaona kama Okwi.
Yeah.
Okwi professional.
Ndio.
Hao wamekuja wengi rere kidogo. Kibri Cheche.
Chama vipi upande wa Chama?
Yani nauzia wakati nacheza mimi hapa.
Ah, okay.
Sizungumzie. Yani mimi sijaona kama Okwi. Okwi ameifanyia mingi sana Simba. Okwi striker bwana. Sisi wenyewe tunakaa tunajadiliana bwana, huyu Okwi tunamkabaje? Tunakaa tunajadiliana, tunamjadilia yeye. We mpije, mimi nampija. Yani tunakaa kwenye benchi letu huko nyuma, Okwi hatari. Msimseme jamaa anajua sana mpira.
Yeah, nisimseme?
Anajua sana mpira Okwi.
Saluti popote alipo.
Salute.
Mimi nataka unikumbushe bwana, jezi yako ile na Samuel Eto'o Fields bado ipo?
Bana, ukitaka uje kwangu dakika 0 na kutolea. Ipo kwenye kioo. Yeah. Ipo.
Ina momenti gani nyuma yake ile ukifikiria unasema dai jezi hata ukiiona hivi?
Anakumbuka yani, kwa sababu anyway unakumbuka mengi tu, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna uhaba wa jezi TFF, hatuwezi kuwalaumu. Jezi ndio hiyo hiyo moja, una uhaba, lakini Eto'o kaja mimi kanikuta niko chini nasikitika kwa sababu tumekosa hela. Yani ukifungwa unasikitika umekosa hela.
Posho hizo.
Ndio akaniambia nataka kubadilisha jezi na wewe, I want to change t-shirt. Mimi ndio oh, nikaona yeye baba mimi wa kwanza nimevua kanipa. Sasa kuna kosa.
Hakuna kosa.
Sema sasa baadaye nikaambiwa nirejeshe jezi, nitampata wapi Eto'o? Yeye anaenda zake Barcelona huko kukutana kina Xavi na Iniesta huko. Ndio hivyo. Ila tu kwangu mimi na kila nikikaa nikiangalia na njia inaniweka kumbukumbu nzuri sana.
Ndio.
Nayo hiyo nayo ya Brazil nimebadilishana na huyu Juan center defender nzuri, ni kitu kizuri sana kabisa.
Juan yule. Ndio, mimi nataka uniambie kitu gani ambacho unakikumbuka katika wakati unacheza tu mpira. Yaani nataka kwanza unadisi hata hii mipira mtaani. Unachokikumbuka bwana nilikutana nacho na kinakufurahisha tu ukibaki unacheka tu mwenyewe.
Mimi bwana, katika kitu ambacho kinachopenda mtani nikipita kwanza mimi yaani nashukuru sana, nakubalika sana. Watu wananipenda kwa sababu naishi simple sana. Sijataka hata ninapocheza, nilipokuwa nacheza sijataka kuishi maisha makubwa sana. Nimepita kwa kuna lazima maskani nifike kwanza nisalimie ninywe kahawa niondoke. Yaani kila mmoja nacheza draft mimi, yani najichanganya. Siwezi kujua nani na nani anaweza akanisaidia. Alafu la pili kitu ambacho nakikumbuka mimi kwamba mechi ya Al Ahly nilofunga mechi kichwa ile bwana, mechi naikumbuka sana na penalty nilopiga. Sijui tena ndo this is yeah, yani unajua ile penalty nimetoka huko nimeshasema napiga kipa kidaka sidake, mimi nafanya hivi.
Panenka ile. Watu wakiamini unapiga bunduki
Na nishafanya panenka nikakosa mechi ya Kagame hizi kipa kakapa kadaka.
Ndio.
Yani lakini nishazoea. Nikiamua yani ile lengo lazima nikitoka huko mimi nafanya hivi. Basi ndo fanya vile vile ulivyoamua. Lakini ukibadilisha mawazo mtihani.
Ndio.
Alafu kumbuka yule ndo alikuwa kipa namba 1 ya timu ya taifa ya Misri. Na mfunga ile penalty, sio kitu cha mchezo.
Ndio.
Kwangu mimi ndo kumbukumbu zangu hizo.
Cha mwisho ambacho unataka kushare labda na watazamaji, lakini mimi ningependa sana uwape ushauri wowote vijana ambao wanachipukia sasa hivi wanataka kuwa beki, walikuwa wanakutazama wewe, wafanye nini?
Awacheze, wasikilize walimu wao, waendelee kufanya mazoezi ili wafike malengo waliojiwekea, na hakuna timu mtu ambaye anacheza kucheza timu ndogo, kila mmoja anataka kucheza timu kubwa baina ya Simba, Yanga na Azam. Wafanye mazoezi, wasikilize walimu ili wafike malengo ambayo waliojiwekea. Kwangu mimi nawatakia kila la heri.
Kushukuru sana boss.
Asante bwana.
Kila la heri.